Neno la Mungu ni ufunuo unaopata kutoka kwenye maandiko. Unaposoma maandiko, ghafla unapata ufunuo. Ule ufunuo ni neno. Neno la Mungu ni ule mwanga unaopokea kutoka kwenye maandiko. Unasoma neno, alafu kuna mwanga unaingia ndani yako, ndani ya fahamu zako. Nikawa sema, aha, kumbe hili ndio liko hivi. Yaani kama kuna mtu anakumulikia kwenye eneo fulani, ule mwanga unaopata ndio neno la Mungu. Au ufunuo ni uwezo wa kuona zaidi ya andiko. Kuna kitu unafunuliwa fahamu zako afu unakiona. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ninapoongelea ufunuo, ninapoongelea mwanga, unaweza usisikie sauti, lakini kuna mwanga fulani unaachiliwa ndani yako ambao unakufanya kujua njia sahihi ni ipi na nini cha kufanya. Mfano rahisi, umekuja tuseme kwenye hiki chumba, alafu kimezibwa kote, alafu kuna giza nene na umeletwa bila kujua, uko kwenye mazingira haya na hujui natokea wapi, hujui mlango uko wapi, hujui chochote. Sasa ni ngumu sana kumove na kutoka katikati ya hilo giza. Alafu ghafla tukawasha taa pap. Tukishawasha taa, kuna namna hatutakwambia njia ya kutokea ni ipi, hatutakwambia mlango ni upi, lakini kupitia ule ufunuo, ule mwanga, unajua hatua ya kwanza mlango ni ule na nipite kwenye uchochoro huu ili nitoke. Sasa ule mwanga unaokupa kujua njia, hilo ni neno la Mungu. Wakati wa mafundisho, ghafla unajua kumbe haya mahusiano sio sahihi. Unaweza hata usijue umejuaje, lakini ghafla nikawa unafumbuliwa macho yako, unaanza kuona hiki hakiko sahihi, hiki hakiko sahihi, inabidi nitoke kwenye haya mahusiano. Kumbe huu uelekeo ndio unanikwamisha, kumbe hili jambo. Lakini imejulikanaje? Wakati wa neno la Mungu ukapata mwanga, ukapata mwanga. Ndio maana Paulo anasema, wakati Paulo anaomba anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Kuna namna macho yanaweza yakatiwa mwanga. Na unajua kwa nini watu hawampokei Yesu? Macho yao, macho ya mioyo yametiwa giza. Kuna namna Mungu anaweza akaweka kujua kwa wakati unajifunza maneno la Mungu, ukajua moyoni mwako ya kwamba huu ni wakati wangu wa kwenda mahali fulani, hii ni season yangu ya kufanya kitu fulani. Amen. Ninaamini huo ni ujuzi pia ambao Daniel aliupata kwenye Daniel sura ya 9. Anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Kuna namna ni kama mwanga ukamulika, sema ha, kumbe tumeshavuka wakati ambao tulitakiwa kuwepo hapa. Kwa akachukua hatua zinazotakiwa. Kwa neno la Mungu ni ule ujuzi ulioachiliwa kupitia ufunuo. Amen.